Wa vipi hapo?
Kama kawaida.
Baridi au vipi?
Fresh.
Oh, kumetokea wapi?
Kutoka hivi mara napata abiria hapo kati mara.
Baridi, sikia sasa mimi mchawi jombo niende kati hapo nichukue fegi au vipi?
Sio kweli brother.
Sio kweli vipi mdogo wetu?
Hai jombo langu kachukua fegi. Ah, sio kirahisi rahisi hivyo brother, acha sio kweli. Amen.
Iwe nini mwanangu wewe? Mbona fagilia au vipi?
Amen. Amen kweli.
Hii mijombo ujue ukifa si ndo nakubeba naenda kukuzika mwanangu. Wewe force jombo hapo mwanangu.
Ah, sio kweli mwanangu.
Sikiliza sasa kama vipi? Wewe chukua viatu hivi hapa hivi. Chukua viatu mimi naenda narudi nakuja nikupatie ngoma yako nachukua viatu vyangu mimi naondoka.
Ila jamani, hichi kijiji sasa hivi kimepoza, kila mtu anakimbilia mjini. Ah, mimi nimeshachoka, kama mmoja naondoka mjini.
Huyu naye. Sasa ukibia mjini una mtaji. Una mtaji?
Mtaji wa nini? Mtaji nitaenda kuupata huko huko nikifika.
Sikizeni niwaambie nyie. Watu wakitoka hapa kijijini wanaenda mjini na waishii hapa. Warabuni wanaenda kujiuza, nyie mnaweza.
Huko ndo pazuri.
Ndio maana nikamwambia kwenda mjini uwe na mtaji. Labda unaenda kudanga.
Sasa cha kujiuza hapa kijijini kuna mwanaume wa maana. Ukipata mwanaume wa maana anatoa hiyo mikaa.
Sema nao.
Mwanaume akikupa buku analalamika siku nzima. Ah, kama mwenzangu siwezi, nimechoka.
Mwanangu nikuachie jombo sababu ya zindala zako, si ndio?
Wa ni sasa tuache ndala, sema ujue ukiona mpaka na kuachia ndala ujue kwa heshima, sema acha dharau mdogo wangu. Wewe
Amini brother, siwezi kuacha jombo kisa sendo mwanangu. Amini.
wewe sikiliza sasa mwanangu. Hapa kwa leo nishakuwa sifuri. Kausha. Wewe piga chini babu. Wa. Hem shuka chini.
Oa, oa, oa.
Wa wewe nani? Wa. Kumbe familia.
Mbona hivyo barabarani tena mnadhalilishana watu kibao wanawaona vipi shida?
Mtoto aleta dharau. Mimi namuelekeza ni azime jombo lake, mimi nikachukue fegi analeta dharau au vipi?
Sasa hivi kashakukatalia mambo sasa kugombana, wewe mwache aende zake, sisi tutaenda kuchukua hiyo fegi, hamna tatizo. Wewe nenda ndugu yangu, nenda. Nenda zako.
Sema mwana mdogo wangu wewe, wa baridi brother, sema muona mtoto wewe. Umeona wewe? Umeona maisha yako mtoto wewe?
Achana naye ndio mtakuja kupata kesi vitu vingine kama kawaida.
Baridi. Baridi vipi brother? Tawala wewe.
Ile ile.
Yaani elekeze brother.
Mambo mifumo, mipangilio. Nyie mnakaa tu hapo mjini, mjini, mjini.
Sema ya buku na kweli lakini mimi kuna huko sema lazima uwe na mtaji shoga yangu. Sio kila rahisi kama unavyosema ukienda huko unakudanga.
Kwani mpaka tutegemee wanaume?
Hapo sasa.
Tufanye kazi. Mbona kazi ipo kibao tu?
Kazi yenyewe ndo hizi za kuchimba miogo.
Tuchimbue.
Ah, mimi nimechoka mwenzenu. Ah ah. Yaani mimi nikipata tu connection hiyo mnaita connection ya Uarabuni. Mimi
We, afu kwangu anamwachia
Ah, wewe kweli mwanangu umepagawa. Yaani mchana wote ndugu yangu ataka kula ngoma.
Yaani ndo maisha yetu brother.
Ah, kweli.
Tunajua je. Maisha yetu hayo hapo, si ndo maisha yetu.
Sema tuachane na hayo ndugu yangu. Yaani huu mguu unavyoona hapa ulikuwa wa kwako.
Eh brother. Eh. Eh.
Yaani ninavyokuambia Baga na wiki nyumbani kaondoka, alafu kaondoka sijui kaenda wapi.
Baga huyu mwanangu.
Baga huyo mwanao ninavyokuambia kaondoka nyumbani ana wiki. Tumepiga simu hapatikani. Tumepiga kijijini hayupo.
Da, mwenyewe mwanangu ujue umeona brother hii ujue wiki ya pili. Mimi sijamtia kabisa machoni, sijamuona kabisa. Toka tupige mshindo wa mwisho ujue lori pale nusu kidogo tufe. Mimi sijamuona kabisa. Sema nini? Sio swala. Ukiona hujamuona, umeona maisha yake. Kuna bi mkubwa mmoja kati hapo, wao anamweka weka ndani sana, si unajua maisha ya vibenteni.
Wapi hapo?
Hapo kati hapo.
Kwa hiyo ina maana tukienda ni uhakika tunaweza tukamkuta.
Mimi sina uhakika naenda kumwangalia, tukimkuta baridi, tusipomkuta baridi, yote tuondoke tukamwangalie kama vipi.
Kwa hiyo unapajua hapo anapo.
Mimi napajua vizuri, wewe kama tunaondoka tuondoke.
Basi poa twenzetu.
Baridi tuondoke.
Na kuloga naacha. Kila mtu kwa sasa hivi anaenda mjini. Wanaenda mjini sasa hivi waangalie weupe wamependeza wazuri.
Za saizi.
Makubwa mtoto kakua sasa hizi eti.
Bibi samani. Sasa sikuambia sasa hizi si mtu mzima mwenzie. Mwenzie anaolewa, wewe umeolewa.
Anataka kuolewa?
Wewe wapi?
Wa kumoa nani?
Mambo soso upo.
Soso.
Ehe.
Bwana Masia anaolewa huyu? Ndio unaweza dada?
Nawe mdogo wangu, kuwa na heshima. Tumekulea wenyewe, tumekukuza wenyewe. Leo hii unatuamkia sisi za saa hizi unashindwa kusema shikamoo.
Kwani sio salama?
Sasa na nyinyi mnahangaika kusalimia. Kwa sababu mimi namshangaa. Hapo alipo anajitia ndo anataka ndoa hapa anatudharau sisi hapa nyumbani. Sasa unapoenda kuna watu wazima pia kama sisi. Kuna wako kuna maifi ndio utadharau kama hivyo utaambia tatizo saa hizi ndoa mchezo. Halo, bibi kwenda eh. Tumeona ndoa atakuwa ndoano. Na uso.
Shefu.
Lakini nyie tuacheni tu masiara kwa kweli. Wewe shogangu wewe, hamna hata mshenga mmoja aliopotea njia kuja kugonga hodi nyumbani kwenu.
Oya, naona unataka kujibiza.
Kweli.
Naona bwana hapa tushaanza kuchimbana.
Sasa hivi.
Na wewe?
Unasikia? Bwana kijiwe na kiua. Mimi ndo mwenyekiti na maliza.
Na wewe au?
Sasa mimi nimefanya nini?
Yaani wewe kwenda kutangaza kijiji kizima eti unakuja kunioa mimi. Umetoa mahari wewe?
Hamna mpenzi wangu. Mimi sijataka.
Wewe alafu mimi sio mpenzi wako. Kwanza unajua mimi nakula nini wewe? Unaweza kunivisha? Kwanza mimi kwa siku nakula kuku watatu. Nataka maji ya mjini. Eti wewe unaishia kunionga 500 500, unaweza kuishi na mimi kweli?
Naweza, si ndio hivyo napambana nini?
Unapambania wapi wewe? Unapambania hapo kwenye mikaa?
Si ndio hivyo ndo kazi, tunapambana mdogo mdogo.
Sikia wewe, kula kwa jasho. Huwezi kutoka na mimi Swadina bonge la dada, sawa? Tafuta hadhi yako.
Habari.
Nzuri tu. Samani.
Bila samani.
Wewe ndo mwenyeji hapa?
Ndio.
Nilikuwa nina maongezi na wewe kama utojali dadangu.
Karibu ndani.
Hapana, tunaweza tukaongea hata hapa tu.
Habari yako?
Salama.
Karibu.
Mimi naitwa Kenny, natokea mitaa miwili tu hapo mbele. Nilikuwa nina shida kidogo.
Ndio.
Na ndugu yangu ana wiki sasa haonekani nyumbani. Nimejaribu kuulizia nyumba kadhaa za mitaa niliyotoka, watu wote ninaulizia wana pointi nyumba hii. Kwamba nikija hapa nina uwezekano mkubwa wa kumkuta.
Ndugu yako anashinda kwangu. Nani?
Ndugu yangu mimi naitwa Baga.
Halo mkuu.
Habari.
Salama mkuu, kwema?
Kwema kabisa, pole na majukumu.
Tunashukuru mkuu, tushamaliza.
Bila shaka kazi yangu niliyotuma imeenda kama nilivyotaka.
Ya, hatujai kufeli mkuu kama unavyojua.
Nimependa hiyo. Nimeona, lakini pia nimethibitisha kwa ushahidi wa picha pamoja na maelezo ya kijana wangu ambayo niliwapa mkaongozana naye kwenye kazi hiyo.
Ndio.
Nimependa, lakini vipi message yangu ya mamala imewafikia?
Ya, message tumeona mkuu, fresh kabisa. Wala hamna shida yoyote.
Okay. Sawa. Sawa, nashukuru, lakini kazi bado haijaisha.
Kwa nini haijaisha mkuu wakati ushahidi umeonekana mkuu?
Aha. Baga hapana. Namjua. Namuonaga tu huko mitaani, mabarabarani akiwa anapita, lakini hajawahi sogelea hapa nyumbani kwangu, hata hapa kwenye geti langu hajawahi fika. Labda ungeulizia hizo nyumba za nyingine huko za huku chini huko au huku juu, lakini kwa hapa kwangu hapana, hajawahi kufika.
Yaani mzee ametoka kijijini amekuja mpaka hapa mjini, alafu yeye kakimbia. Yaani sielewi hata kwa nini amefanya kitu kama hiko. Na naonekana kama mimi ndo nimemtimua pale nyumbani. Wiki sasa mtu haonekani. Sijui yuko wapi yese.
Poleni.
Asante.
Aya, karibu.
Asante pia, samani kwa muda wako dadangu.
Hamna tatizo, bila samani. Ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Ken.
Okay, naitwa Rose.
Okay, asante.
Karibu.
Bila shaka nipo kwa ajili ya pesa. Na ndio maana hata mnafanya kazi.
Yeah. Ni kweli kabisa.
Si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo ikitokea oda, muda wowote, saa yoyote, sehemu yoyote mnafanya kazi nipate pesa. Kwa hiyo hivyo natamani niwape oda nyingine ambayo inatakiwa ifanyike muda mfupi kuanzia sasa, na majibu niyapate haraka iwezekanavyo.
Basi toa oda mkuu, sisi hatujai kufeli kitu.
Sawa. Huyo mtu mnamshikilia nahitaji auawe Sasa hivi.
Hilo ni swala dogo sana mkuu, maana hatujaanza leo wala jana. Tushaua sana, kwa hiyo ni kazi ndogo tu.
Okay. Sawa, nimefurahi kusikia hivyo Kibega, na kwa sababu hujawahi kuniangusha basi naamini katika uyasemayo.
Ni kweli kabisa.
Sawa, kwa hiyo nataka nikikata simu yangu hapa nifanye muamala, alafu kazi yangu ifanyike, na nataka majibu ya swala hili niyapate mapema kabla ya masaa 5 kuisha kuanzia sasa hivi. Mmeshamaliza kazi yangu Kibega.
Hilo halina shida, lakini mkuu sasa inabidi tuingie mezani tujue ni shilingi ngapi. Si unajua tena kazi ngumu hiyo
Wala usijali, ondoa shaka Kibega, mimi sijawahi kukufelisha hata siku moja tangu tuanze kufanya kazi. Naamini unanijua.
sana.
Sawa, basi nawatakia utendaji mwema na muda mfupi kuanzia sasa tafika meseji muamala na mfanye kazi yangu.
Ching.
Zunguka round about.
Kwa heshima.
Ipe mzuka.
Tunahitaji taarifa kutoka kwenu.
Taarifa, tumechoma moto nyumba ya mtoto wa mzee Kurujao yote.
Na tumeua watu wote, hakuna kilichobakia.
Hakuna hata mkaa.
Hakuna hata mkaa, hakuna, limebaki jivu tu.
Hakuna kilichosalia.
Hakuna, tumemaliza.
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 Tumemaliza jamani, tumemaliza. Tumemaliza. Kwa jina jingine wanaita Mamle Kwisa.
Tumemaliza.
Sisi ni mabingwa.
Hello, kwa majina naitwa Zainabu Mgeni, kwa jina lingine naitwa Zena Pangu Pakavu, mzee wa kuongezewa mchuzi. Katika tamthilia ya Deni la Uhai niliact kama mchawi kigagu la kwanza kutoa kafara. Jamani, tumemaliza msimu wa kwanza. Tunaombeni sana, tunafurahi, tunaombeni support zenu. Msisahau kusubscribe, kucomment nini, kazi nzuri zinakuja. Hatuna baya.
Hello, naitwa Dula aka Dula Mapenzi. Nimecheza kama jambazi kwenye series ya Deni la Uhai.
Eyo, mambo vipi? Kwa majina yangu naitwa Nuru Elnest, ni msanii wa More Wonders Republic. Katika tamthilia ya Deni la Uhai nimecheza kama mchawi, na tamthilia hii inaenda kufikia tamati season ya kwanza na season ya pili itakuja, na kuna baadhi ya kazi nyingine zitaendelea kuja. Kwa hiyo mashabiki zetu, ningependa tu kuambia mkae mkao wa kula, kwa sababu vitu vizuri vinakuja. Na wewe ambaye hujasubscribe, chukua muda wako sasa, subscribe, share, like na ucomment kwamba unaona nini, tunafanya nini, tuongeze nini na tupunguze nini.
Tunawapenda sana sana sana. Asanteni kwa kutufuatilia na msichoke kutufuatilia. Tunahitaji sapoti zenu kwa wingi. Mwambie na jirani yako, mwambie rafiki yako kwamba More Wonders Republic mambo ndo kwanza yameanza. Asanteni.
Hello, kwa majina naitwa Sofia Ignas, nimecheza kwenye Deni la Uhai kama Swadina bonge la dada. Tunawashukuru sana, ndo tumefikia mwisho wa series yetu ya Deni la Uhai. Msimu wa kwanza, mtufuatilie katika msimu mwingine unaokuja. Tunawashukuru sana, asante.
Hello everybody, kwa majina naitwa Aisha Saidi. Kwenye series ya Deni la Uhai nimecheza kama mchawi Kigagula, mchawi ya mapiano.
Mimi katika series hii ya Deni la Uhai nimecheza kama mchawi Donga. Ni mimi mwenyewe. Bila shaka naombeni msichoke kutufuatilia katika series nyingine zinazokuja. Naamini kuna bonge la series linakuja mbele yetu hapo. Naomba mtupe sapoti mashabiki wetu kutusikiliza na kutufuatilia. Msichoke kukomenti na
Wow, beautiful.
Karibu sana kiongozi, karibu sana kiongozi.
Asante, kwema.
Kwema kabisa, karibu sana.
Wow, mume wangu, tuchukue hili kabati zuri sana hili mume wangu.
Baba nunua ile, kanunua lili, baba nunua ile.
Sawa mwanangu, ngoja niongee naye kwanza, wewe chagua, alafu tujue tunafanyaje, sawa?
Baba tuchukue vyote.
Furniture nzuri kaka.
Tununue kochi hili na lile kule tukae nyumbani, sisi hatuna, tunakaa chini baba.
Mwanangu, sasa tutaonekana wasumbufu jamani mwanangu. Mbona hivyo? Eh?
Tununue dressing table, kabati, vyombo baba.
Niache kwanza.
Usijali kiongozi, karibu sana kiongozi. Hapa ni Amani Furniture, kuwa na amani kabisa.
Asante.
Hapa tunauza makabati, milango, sofa na bidhaa tofauti tofauti za mbao. Kwa hiyo kuwa na amani, na pia bei zetu ni rahisi sana. Una uwezo wa pia wa kulipa kidogo kidogo mpaka unapomaliza unachukua bidhaa yako, na pia una uwezo wa kulipa kwa pamoja. Kwa pamoja unaweza kulipa kupitia sim benki, yani kwenda NMB au kwenda Tigo Pesa, Airtel Money, M-Pesa, vyovyote tunapokea. Kwa hiyo kuwa na amani kabisa. Kwa hiyo chagua chochote, utalipa kwa njia yoyote unaipenda wewe. Usafiri ni juu yetu. Popote ndani ya Dar es Salaam utakapokuwa umelipia bidhaa, sisi tutakupelekea.
Dadi, tunanunua tunaondoka.
Tunachukua.
Wow.
Kila kitu ameshalipia.
Wow, tunanunua vyote.
Jamani mume wangu.